Watu walikuwa na link same video kwa the video ilikuwa extracted from the maandamano videos. Kuna video fulani maandamano, nurse fulani alikuwa anaambia mapolisi, "Msirushe tear gas kwa tent huko, tuko na wagonjwa wa gunshot wounds hadi tuko na wenzenu."
Oh, yeah, nakumbuka. Alafu akasema something like bado tutaua wengine or something.
Alafu polisi akamwambia, "Wewe enda, tutaua wengine na huko."
Yeah, I remember that.
So
Hiyo kitu ilikuwa very hard. Hiyo hata you can't love them anymore.
yeah, so they were linking the same videos, wanasema hii ni malipo ya hii.
Exactly. By the way, unaona, unajua hiyo maandamano ya last year ilikuwa something totally new maybe in Kenya's history. Unajua Kenya tulikuwa tumezoea ile maandamano yenye Raila amezoea, yeye ndio anasema twende.
Twende.
Then inaenda inakuwa vurugu na polisi, kila mtu anarudi nyumbani.
But I get mbaya kama hii.
But hii ilikuwa different, kutoka out of nowhere. Juu niliona tu Twitter watu wanasukuma sukuma. Tuesday watu wakatokezea. Kidogo kidogo naona Twitter wamemobilize, wamesema tukuwe na daktari. Kidogo kidogo tents zimesomwa, mko na maandamano yenye iko na hospitali. Hizo tents ni kama hosi.
Yeah.
Mko na maandamano iko na food supply, iko na hosi, iko na nini.
Kuna water supply.
Then the good thing ati hizo tents za madaktari hazikuwa limited kwa protesters pekee.
Yeah.
Hadi polisi sijui amerushwa na mawe na.